Katika kutawanya fursa za elimu kwenye nchi hii, kuhakikisha kwamba hata maeneo ambayo wakoloni hasa wamishonari ambao walijenga shule nyingi hakwenda kule kujenga, basi serikali inajaribu kwenda kujenga kule, kuonyesha kwamba anataka sana kujenga usawa. Huu moyo wa usawa aliojaribu kujenga kutumia Azimio la Arusha, tunaendeleaje kuujenga katika mfumo sasa hivi ambao tunakuza sekta binafsi, tunajenga soko huria ambalo linaongeza ufanisi katika uchumi, lakini tusije tukaacha watu, tukaacha tukamwaga, wanasema maji ya mwana na mwana, kwa sababu tu ya yale makosa. Kwenye Azimio la Arusha kulikuwa na umilikaji wa umma wa mali, uendeshaji wa uchumi kwa umma, vijiji vya ujamaa, ushirika, sekta binafsi, central planning. Na Azimio la Arusha kwa kweli utekelezaji wake ulikuwa tofauti kidogo na dhana yake, kwa sababu dhana walisema hakuna kuamrisha mtu, na ujamaa na demokrasia ni mapacha ambayo hatengani. Hayo ni maneno ya Mwalimu mwenyewe. Katika sekta ya elimu, kazi yetu kubwa ni pamoja na kuendeleza ule moyo wa Mwalimu wa kujenga nchi ya watu walio sawa. Sisi kwenye elimu tutakupima kwenye mtihani, mtatofautiana. Watu watakaopata maksi nyingi, watakaopata maksi ndogo. Hapo hatutasema usawa wa binadamu, tuwape maksi zinazofanana. Tunachohitaji ni kutoa fursa sawa mtoto yeyote Mtanzania popote alipo, kwa mzazi yeyote ambaye hana wazazi, apate fursa ya kwenda shule. Tall order, lakini lazima liwe ndio lengo letu la muda mrefu, kwamba mtoto yeyote Mtanzania popote alipozaliwa, kwa familia ya aina yoyote, mwenye wazazi asiye na wazazi, aweze kuwa na fursa sawa kwenda shule. Hatuko huko. Kwenye walimu, ukiangalia Kasulu sasa hivi mwalimu mmoja anafundisha wastani wa wanafunzi 104. Kinondoni kwenye walimu wanafunzi 31. Disparity kwenye allocation of teaching resources. Mwalimu alisema things we must correct. Kwa hiyo sisi hatutasawazisha matokeo ya mtihani, tutasawazisha fursa hizo. Mageuzi ya mitaala ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa kila Mtanzania.
Aidha, nchi yetu ilipoingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 92, chuo hiki kilianza kumilikiwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yako inayoiongoza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Chuo hiki kilipewa jina la Mwalimu Nyerere kuanzia mwaka 2005 na ambapo ndio kilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 6 ya mwaka 2005 kwa lengo la kuendelea kumwenzi baba wa taifa ambaye alifanya kazi kubwa ya ukombozi wa taifa letu, ukombozi wa Afrika na kuwatetea wanyonge popote duniani. Aidha, hayati Mwalimu Nyerere ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa chuo hiki wakati huo kikiitwa Chuo cha Kivukoni. Chuo kwa sasa kina kampasi kuu mbili, kampasi ya Kivukoni hapa tulipo na kampasi ya Karume ambayo iko Zanzibar katika eneo linaloitwa Bububu. Lakini pia chuo kina tawi kule Pemba katika wilaya ya Chake Chake. Aidha, chuo kinakusudia kufungua tawi katika kanda ya magharibi katika ule mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika, na pia chuo kinakusudia kufungua tawi Dodoma, na tayari chuo kimeshapata maeneo katika maeneo hayo yote Dodoma pamoja na kule wilaya ya Tanganyika kule Katavi. Lengo la chuo ni kusogeza huduma karibu na wahitaji, ikiwa ni pamoja na kufungua matawi mengine katika kanda za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kupitia karne moja Mwalimu Nyerere nimeweza kujifunza mambo mengi sana, kwa sababu katika kipindi kizima cha karne moja Mwalimu Nyerere, tangu kipindi ambapo yupo hai mpaka sasa hivi, aliweza kupigania elimu enzi hizo ambazo hata sisi tulikuwa hatupo. Kupitia yale yote ambayo aliyapigania na viongozi wengine ama watu wengine waliomfuatia waliweza kuyapigania, na sisi pia katika huu wakati ambao tupo tumeweza kuyapigania yale ambayo alikuwa anaendeleza, na sisi pia tunaendeleza. Kwa mfano, kupitia mimi mwenyewe, kupitia elimu ambayo niliweza kuipata, nimeweza kubuni ubunifu wa fimbo kwa ajili ya wagonjwa wa Parkinson ama wagonjwa ambao wana matatizo ya kupoteza mawasiliano ya hali ya mwili. Lakini pengine asingeweza kupigania hii elimu, hata mimi hiki kitu ningeshindwa kufanya. Hivyo kutokana na hii elimu ambayo Mwalimu Nyerere aliweza kuipigania, imeweza kuleta maendeleo makubwa katika taifa letu na pia kuendeleza maisha ya watu wengi sana.
Ukiangalia katika swala la elimu, Mwalimu Nyerere tangu enzi za uhuru na kabla ya uhuru, Mwalimu Nyerere aliendelea kupigania kuhusu masuala ya elimu kuanzia yeye mwenyewe mpaka watu wake. Kwa maana hiyo kupitia ile passion aliyokuwa nayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio imewezesha mpaka marais wengine kutoka yeye aliyefuatia mpaka leo hii kuendelea kulipigania lile swala ambayo alilianzisha mpaka tumefikia hapa. Alifanya juhudi tofauti tofauti katika kuendeleza masuala ya elimu, ikiwemo kuanzisha vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia yeye pia imetupelekea mpaka sisi vizazi vingine tumekuwa mpaka leo tukiendelea kielimu kupitia mawazo yake yeye na nguvu zake nguvu na juhudi alizozifanya kwa nchi yake.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.